Kwa P8975 Meja Jenerali Amri Salum Mwami, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 18 Januari mwaka 1963 katika zahanati ya Moa iliyoko mkoa wa Moa, kata ya Moa, wilaya ya Mkinga, mkoa wa Tanga. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mwenge iliyoko wilaya ya Tabora mjini, mkoa wa Tabora mwaka 1970 hadi 77. Ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Arusha Meru iliyoko mkoa wa Arusha mwaka 1978 hadi 82 na elimu ya kidato cha sita katika shule ya sekondari Kibaha iliyoko mkoa wa Pwani mwaka 1982 hadi 84 na baadaye ulijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa, yani JKT, kwa mujibu wa sheria, kambi ya Oljoro 833 kikosi cha jeshi mkoa wa Arusha. Ulijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kutunukiwa shahada ya kwanza ya udaktari mwaka 1985 hadi 1990. Ulipata shahada ya pili ya udaktari, yani Master of Medicine in Anesthesiology, katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1996 hadi 1997. Ulijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania tarehe 19 Februari mwaka 1997. Ulihudhuria mafunzo ya afisa mwanafunzi na kutunukiwa kamisheni katika cheo cha uteniusu tarehe 2 Mei mwaka 1998. Katika utumishi wako ulihudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ya nchi ikiwemo afisa mwanafunzi Tanzania mwaka 1997 hadi 1998, Junior Command and Staff Course Ngulani Tanzania mwaka 2005, Command and Staff Course Tanzania Military Academy Monduli mwaka 2007, High Commander and Defense Studies Course Ngulani Tanzania mwaka 2009, Diploma in Strategic Studies NASA High Military Academy nchini Misri mwaka 2012 na National Defense College Tanzania na kutunukiwa Masters in Strategic and Security Studies mwaka 2014. Katika utumishi wako jeshini ulipandishwa vyeo ifuatavyo: kuwa meja tarehe 8 Mei mwaka 1998, kuwa luteni kanali tarehe 1 Aprili mwaka 2005, kuwa kanali tarehe 4 Julai mwaka 2008, kuwa brigedia jenerali tarehe 12 Aprili mwaka 2018 na kuwa meja jenerali tarehe 2 Juni mwaka 2020. Katika utumishi wako umewahi kushika madaraka mbalimbali yakiwemo mkuu wa idara ya anestesia hospitali kuu ya jeshi Lugalo mwaka 1999 hadi 2013, mkuu wa tiba hospitali kuu ya jeshi Lugalo mwaka 2011 hadi 2013, mwambata jeshi ubalozi wa Tanzania nchini India mwaka 2014 hadi 2020 na mkuu wa tawi la tiba jeshini kuanzia Agosti 2020, madaraka ulionayo hadi sasa. Katika utumishi wako jeshini, Rais na Amiri Jeshi Mkuu alikutunuku nishani zifuatazo: nishani ya miaka 40 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, nishani ya utumishi wa muda mrefu, nishani ya utumishi uliotukuka, nishani ya miaka 60 ya uhuru, nishani ya kumbukumbu ya Muungano daraja la 4. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania.